Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z.
Eh?
Gen Z.
Gen Z, Gen Z, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena, glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu, Eh?
One term. One term.
We mtamu Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho, Suluhu amekuwa based, Suluhu amekuwa basic.
One term. Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu, nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi, nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti.
Eh.
Kuna pahali tunakaa.